Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni siku nyingine tena tunakutana katika dawati letu zuri kabisa ili hapa ambao unakusogezea magazeti yanajiri nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, kumekucha vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nikuletee vichwa vya habari vilivyojiri siku ya leo, na nikianza na gazeti la Bingwa. Gazeti la Bingwa ili hapa kama unavyoona, gazeti la michezo wanakuambia Mourinho niletee hiki kifaa, ndege binafsi ya Samatta. Anakuambia ni gumzo, anakuambia Boso awapa Yanga vifaa viwili hatari, anakuambia tuzo FIFA upuuzi mtupu. Anakuambia Okwi apewa bao la Kagere Kafu, anakuambia Mkude Kwasi watoweka Simba, Nyoni ampisha Bukaba. Gazeti la Bingwa ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma hapa wanakuambia Pogba, Marcelo wajadili Juve. Pia anakuambia kilo 100 za Balotelli za zua taflani Italia. Pia anakuambia warembo wa Uturuki wamchanganya Karius. Alafu anakuambia ufalme Maradona ataka timu yake isafiri kwa ndege binafsi. Huyo ni Maradona huyo Diego. Pia nakwambia hapa Uholanzi ya mwaga Sneijder kwa kumbukumbu tamu. Sawa sawa. Tuingie katika gazeti jingine la mchezo, ili hapa ni Mwana Sport wanakuambia hey, Tifa asumbua anga za mastaa wa dunia. Pia nakwambia jamani, jipangeni huko. Striker wa ASEC kutua Yanga Sport Club, anakwambia Kindoki ashusha pressure mahadhi, anakwambia mambo bado. Pia anakwambia usimchukulie poa chifu wa Kauzu FC. Pia anakwambia dili la Pogba kunasa Costa. Anakwambia Masudi ya mkuta mazito Msimbazi. Mwana Spoti katika kurasa za nyuma wanakwambia anakwambia Karake amshauri Ramford ahame Man United, anaambia ondoka. Sawa sawa. Tuingie katika gazeti la Uhuru kama unavyoona hapo, anakuambia utekelezaji miili mochwari waipasua kichwa serikali, gharama ya kuhifadhi maiti ni pesa hizi hapo mpenzi mtazamaji, 420,000 mpaka 700,000 kwa wiki. Ya anakwambia yaunda kikosi kazi kuchunguza. Haya, pia anakuambia AG apangua hoja ya upinzani bungeni, neki yampitisha kuchauka kugombea ubunge. Gazeti la Uhuru katika kurasa za nyuma nakwambia TFF ya waonya wanachama Simba, Rais Weah alizwa nyota Yanga atesa. Mechi 11 Yanga zegeuka gumzo. Tanzania Daima katika kurasa zake za mbele kabisa anakuambia Kasa atajwa daktari wa bahari. Huyo ni Mdudu Kasa anakwambia atajwa kama ni daktari wa bahari. Anakwambia wanne wapandikizwa figo hospitali ya Mkapa. Anakwambia Mapro Simba Sport Club ya rejea mzigoni. Anakwambia JPM aibua utata, kauli yake mjadala kila kona. Chadema yadai ziara zake zina kejeli wabunge wao. Pia anakwambia Lowassa bado nipo nipo sana Chadema. Anakwambia makontena ya Makonde ya tinga bungeni. Anakwambia faru sasa kulindwa kielektroniki. Anakwambia roketi za anguka kando ya uwanja wa ndege Tripoli. Haya, Tanzania Daima katika kurasa zake za nyuma anakuambia Ruge ampongeza Basila Mwanukuzi. Pia anakuambia Prujim mechi na Mwadui FC ngumu, mapro Simba warejea. Anakuambia Niyonzima naye ndani chama leo. Wanakuambia TFF kigugumizi fedha za Mtibwa. Haya, tunakamata Mwananchi. Gazeti la Mwananchi wanakuambia walioafikiana Rais Yoweri Museveni na Kizza Besigye yavuja. Anakuambia mwanamke asimulia jinsi alivyopoteza watoto 15. Anakuambia nenda kaisafishe TAKUKURU, JPM amwagiza bosi mpya. Alafu anakuambia ombi la mzee Chadema kumtaka Maalim Seif la zua mjadala kila kona nchini. Anakuambia serikali yasitisha uagizwaji mchele nje ya nchi. Kama kawaida mpenzi mtazamaji, Mwananchi wanakwambia katiba ya wapiga kitanzi vigogo wapya Simba Sport Club, fedha alizovuna bondia Mtanzania ni hizi hapa. Haya, unakamata tena gazeti la Mtanzania wanakwambia mbunge achekelea Makonda kukaliwa kooni. Anakwambia Rais George Weah ashuka dimbani kwa dakika 75. Anakwambia barua ya kubenea kujiuzuru Chadema yazua mjadala. JPM aagiza TAKUKURU ifumuliwe. Anakwambia Ndugai ataka mawaziri kuwajibu wapinzani kwenye mitandao. Pia anakwambia watumishi wa zahanati, anakwambia mzazi alikojifungulia nje wachukuliwa hatua. Safi. Watumishi wa zahanati kwa yule mzazi aliyojifungulia nje wachukuliwa hatua. Huyu Justin Bieber anakwambia ajiachia na baba mkwe wake. Alafu anakwambia Samatta atamani kumiliki ndege binafsi. Safi, wazo zuri. Katika fahari yetu gazeti hili hapo anakwambia Magufuli aandika rekodi aliyoshinda Mkapa, iliyowashinda Mkapa pamoja na JK. Anakwambia mabepari wakuna vichwa serikali ya awamu ya 5. Anakwambia wasiomfahamu vizuri Dr. Bashiru wajiangalie vyema picha yake. Anakwambia tamu na chungu ziara ya JPM kanda ya Ziwa. Tamu na chungu. Anakwambia katika michezo fahari yetu, anakwambia Lucky Dube, mwanamuziki aliyebadili gia akiwa angani. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Fahari Yetu ambayo ndio linakamilisha magazeti ya Kiswahili. Lakini mpenzi mtazamaji, kuna magazeti ambayo yapo katika lugha ya Kiingereza. Kuna ili hapa The Citizen ambayo sisi huwa tudili nayo sana. Sisi tunadili na magazeti ya Kiswahili, lakini sio mbaya kama nikiweza kuwa na kuwekea hivi mpenzi mtazamaji, kwa atakayeweza kucheza nayo anakwambia Eyes on TZ, Airtel as Uganda open tees off. Mpenzi mtazamaji, ndio anakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hii hapa, siku njema kabisa ya Alhamis, tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2018. Lakini hii hapa picha imenikumbusha mbali sana baada ya kumuona huyu hapa mkali wa rege Lucky Dube. Alipigwa risasi mpenzi mtazamaji, wanakuambia Lucky Dube mwanamuziki aliyebadili gia akiwa angani. Hebu ingia katika gazeti hili hapa la Fahari. Fahari Yetu. Unaweza ukalisoma vizuri kwa nyuma, naona hapa wameelezea vizuri kwa nini amebadili gia, ni gia gani hiyo mpenzi mtazamaji. Unaweza ukaingia katika gazeti hili hapa na ukasoma vizuri maelezo ambayo umeandika hapa kuhusu hapa mwanamuziki kutoka South Africa. Aliimba nyimbo nzuri sana za ukombozi huyu, anafahamika kwa jina la Lucky Dube mpenzi mtazamaji. Sawa mpenzi mtazamaji, mimi nisikuchoshe sana, ila nikukumbushe tu unaweza kutufuatilia sisi katika kurasa zetu mbalimbali. Unaweza kuingia katika Facebook pale ukaandika Mkatavi wa Katavi ukatupata na ukakutana na links mbalimbali tu ambazo sisi tunakuwa tunakudondoshia pale, ambao unaweza ukaingia ukakutana na magazeti mbalimbali pia mpenzi mtazamaji, kama ya jana, ya juzi na siku nyingi tu zilizopita. Kama uko na shida na magazeti basi utayakuta pale. Pia ingia katika ukurasa wa Instagram, andika Mkatavi TV, pia pale tunapatikana. Na hapa kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe. Subscribe kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Basi libonyeza tu ile hapo neno lililoandikwa fuatilia, na kuna kakengele kako pembeni hapo ka click mpenzi mtazamaji, ambako katakuwa kana kushtua tu endapo nitakuwa nimekutumbukizia magazeti saa 12 asubuhi na mapema kabisa mpenzi mtazamaji. Na utakutana na magazeti mengi kama haya hapa Tanzania Day, wanakuambia JPM waibua tata, ile ni Tanzania Daima mpenzi mtazamaji. Pia nakwambia TFF ya waonya wanachama Simba, Rais Weah alizwa, nyota Yanga atesa. Huyu ni rais kama unavyomuona hapa alikimbiza sana miaka yake ya nyuma huyu George Weah. Naona aliingia uwanjani hapo mpenzi mtazamaji, anakwambia alizwa nyota. Sawa sawa mpenzi mtazamaji. Na tukipanda juu kabisa mpenzi mtazamaji katika magazeti hapa na nakumbusha kumbushia tu magazeti ya leo hayo. Kuna striker wa ASEC kutua Yanga Sport Club. Kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, Na juu kabisa hapa gazeti la Bingwa ile wanakwambia ufalme huyo ni Maradona huyo ataka timu yake isafiri kwa ndege binafsi tu. Hataki mwingiliane mule kwenye ndege, mambo hivi na hivi na hivi, ataki huyu Maradona. Mpenzi mtazamaji, nisikuchoshe, nikutakia siku njema na asante kwa kutazama Mkatavi.